What's up, what's up bwana, hii ni Sanuka Mdau episode ya 12 na Sanuka Mdau ya leo tupo na kijana wa tofauti kidogo ambaye yeye hafanyi decoration wala hafanyi chochote, yeye anadili na masuala ya viungo vya chakula kuanzia viungo vya pilau, mchuzi pamoja na chai. So tumesanuka na kijana huyu anaweza akafanya inspiration kwa vijana wengine ambao wanapambana, wanatafuta maisha. Yeye amechagua maisha yake yawe ya utengenezaji viungo vya vyakula. So tuko naye na hizi hapa tunavyoona ni harakati za process wakiwa kwenye mchakato wa kuandaa product zao, na product yake ni hii hapa, anajiita New Zanzibar Spice. Hiki ni kiungo cha chai, lakini ana kiungo cha pilau, ana kiungo cha mchuzi pia. Mdau wetu wa leo ni huyu hapa, anaitwa Bwana Ali, ni kijana mdogo tu ambaye ni mpambanaji, ni mwanaharakati ambaye anapambania kombe lake. Sasa naweza nikamuuliza maswali mawili matatu hapa, naye akajieleza kwamba ilikuwaje aka create kitu kama hichi, akaamua kutengeneza viungo kama hivi. Kwa maana sasa, ngoja tuanze kumchukulia maelezo. Bwana Ali, mambo vipi ndugu yangu?
Da, poa poa kaka, unakuwaje?
Bwana, ilikuwaje wewe ukaingia kwenye tasnia hii ya masuala ya viungo? Hem, tueleze kwa uchache kidogo.
Kuhusu swala la viungo bwana, mimi nilikuwa nimeanza kazi za workshop kama hizo unazoona hapa. Yaani nilikuwa nimeanza kiwandani, niliajiriwa na kuna kampuni moja inaitwa Senka Food Products. Niliajiriwa kazi za workshop, yani tunakuwa tunaandaa raw material. Bahati nzuri yeye kiwanda chake kilikuwa kimeendelea kidogo, kwa mashine zote zilikuwa ndani. Akinunua raw material, si tunakuja tunachanganya, tunaweka ratio ambayo inahitajika ya viungo mbalimbali. Kama tunavyoelewa kwamba viungo vimegawanyika katika makundi matatu. Kuna vya chakula, kuna vya chai pamoja na vya mboga. Ila humo ndani katika hayo makundi matatu unaweza ukapata design tofauti tofauti za viungo hata aina 54. Sasa pale ndani sisi tulikuwa tunachanganya. Ila kwetu sisi mara nyingi nikizungumzia kidini, wenyewe wanasemaga mtumikie kafiri ili upate mtaji wako. Kwa hiyo nilitumia muda kama miaka 5 kujifunza hili swala. Nikawa nafanya kazi za workshop, yani kiwandani, pia nikawa ni selling sehemu mbalimbali. Cha kwanza nilichofanya ni kutafuta wateja. Cha pili nikawatamia hao wateja, yani nikawa natafuta wateja wapya na wa zamani nikiwa naenda nao. Ikaenda hivyo hivyo mdogo mdogo, baada ya kupata elimu kukamilika juu ya swala la viungo, nikaanza na mtaji wangu mdogo wa 70,000 tu.
70,000.
70,000 ambao nilianza viungo vya pilau na
Hem, subiri kwanza, umezungumzia 70,000. Bwana, 70,000 unajua ni hela ndogo sana na vijana wengi wanaweza wakaipata. Sasa nimemstopisha alipotamka 70,000 ili tupate msisitizo kwamba yeye alianza jambo lake na 70,000. Tuendelee Bwana Ali.
Yeah. Mimi nilianza mtaji wangu wa 70,000. Ukitaka kuangalia katika hali ya kawaida 70,000 ni ndogo sana, ila ukituliza akili 70,000 ni nyingi sana ndani ya viungo.
Sure.
Hivi viungo vina aina mbili ya utengenezaji. Maana wengi wanapendaga waanze na mtaji mkubwa kutokana na vifaa kama vya hot gun ili kwa ajili ya kuchomea asili. Lakini mimi cha kwanza niliangalia tu nikawa na saga kubana ile kuweka lebo vizuri, nikawa natumia maji ya moto nachemsha, afu naingiza chupa ile lebo inakaa yenyewe. Hiyo 70,000 ukienda raundi ya kwanza inakuja inakutolea nusu ya mtaji, yani 70,000 unapata 140,000. Kwa hiyo nikaanza mdogo mdogo mpaka sasa ninavyokuambia mtaji wangu unasoma kwenye milioni 2. Na hii biashara nilianza mwezi wa 7. Mpaka sasa mtaji unasoma kwenye milioni 2 na nilianza na 70,000.
Bwana, huyu ni Ali, ni mpambanaji, ni bwana mdogo lakini ni mpambanaji, ni mtu ambaye analitetea kombe lake kama tulivyosema. Kuna kipengele amekizungumza cha 70,000, lakini biashara anayoifanya sasa hivi imekuwa kubwa sana, ni tofauti na hiyo 70,000 ambayo aliinvest kwa mara ya kwanza. Sasa lengo na dhumuni la kuchukua clip hii ni nini? Sisi wote ni vijana na wote ni wapambanaji na hatutaki kukatishana tamaa, tunatakiwa tupeane inspiration ya kuendelea kupambana zaidi. Amezungumzia swala la 70,000 kwake yeye ilikuwa ni ndogo, kwa maana angesema ajipange kwa mtaji mkubwa, angechukua muda mwingi sana kuweza kupambania kombe lake.
Huyu ni kijana ambaye hata mimi anani-inspire kwa anachokifanya, kwa sababu mimi pia ninafanya biashara ya YouTube, lakini wengi waliniambia YouTube lazima uwe na kamera nzuri, uwe na boom mic, lakini nikasema nahitaji kuanza kwa simu. Hichi kipindi nimekirekodi kwa simu tu, and then mambo yatakuja baadaye taratibu, tutanunua kamera kali, tutanunua boom mic kali na kila kitu. Lakini kwa sasa hivi kama alivyosema mdogo wangu Bwana Ali kwamba yeye alianza na 70,000 na akafanya jambo lake, basi na mimi pia nadili na YouTube kwa simu tu. Sasa lengo na dhumuni si kukutambia, si kukuonyesha kwamba labda si tunaweza sana, bi maana hata wewe pia unaweza. Chochote ulichokuwa nacho ni mtaji. Kwa hiyo anza sasa, usisubiri kesho. Huyu Bwana Ali ni bwana mdogo sana. Hebu onyesha brand yako kwanza, watu waione.
Kama hapa naomba nionyeshe baadhi ya lebo. Hii ni garam masala. Hii garam masala mchanganyiko wake unaweza ukatumia kwenye chakula pamoja, unaweza ukatumia kwenye chai, kwenye mboga. Yaani ni sehemu mbili unaweza ukatumia. Aidha unapika wali, unapika biriani, unapika pilau ama unapika mboga ya design yoyote unaweza ukatumia hii garam masala. Hapa pia nina kalpoda. Hii ni Simba mbili. Kalpoda hii hutumika kwenye nyama, inakuwa inalainisha nyama, hata kibogoyo anaweza akala. Pia inafanya mboga inakuwa na ladha nzuri. Hapa pia nina biriani masala. Hii biriani kama tunavyojua ni biriani kama biriani imechanganywa, yeye anachonunua ni mchele, viungo vyote vya biriani anakuta hapa na maelezo yaliyojitosheleza hata kama hajui kupika biriani. Pia hapa mimi nina red chili, hii pilipili kichaa kwa wale Wahindi hasa hata Waafrika na Watanzania wenzangu wanaweza wakaitumia. Hapa pia nina lebo ya cardamom powder. Hii ni iliki ya unga. Na mimi napenda kutumia iliki ya India. Ndo nzuri zaidi. Haya, hapa pia nina pilau masala. Pilau masala wengi si wageni wanafahamu pilau masala. Pia nina cinnamon of Bombay. Huu ni mdalasini wa India. Hapa pia na lebo nyingi, lebo tofauti tofauti, yani nina viungo vingi sana.
Na hivyo viungo vyote ulivijua kwa hao jamaa?
Nilipitia kwa hao jamaa. Haya, hapa nina jinja, hii ni tangawizi ya unga. Nikiacha jinja pia nina turmeric. Hii ni manjano, wengi wanajua binzari manjano. Hii nielezee kidogo. Hii manjano inatumika sehemu kama tatu. Unaweza ukaweka kwenye uji kwa ajili ya watoto lishe. Unaweza ukapikia chakula, pia unaweza kupaka usoni kuondoa mafuta na chunusi.
Na hizi zilizokuwa hapa ni namba zako hizi?
Hizi ni namba zangu pamoja na niseme meneja wangu, mzazi mwenzangu.
Okay. Unafanya kwa biashara hii unafanya wewe na mzazi mwenzio?
Na mimi na mzazi mwenzangu. Maana ndio maisha tuliyochagua haya.
Okay. Sasa tunataka tumalize jambo letu kwa maana kama unaweza ukasema unapatikana wapi, namba zako za simu ni zipi, watu wakitaka product zako wakupate vipi?
Sasa bwana, kama hapo awali nilivyojitambulisha kwa majina, naitwa Ali Rashidi ama ukipenda niite mfumo wangu Ali Food Products. Mimi napatikana Mbezi Malamba Mawili, maeneo ya Makuti, ila kwa mawasiliano zaidi nipigie simu namba 0688232348. Narudia 0688232348.
Bwana, umetisha sana mdogo wangu Ali. Mimi na appreciate sana harakati zako. Bwana, tumsupport dogo aende kama anavyokifanya kwa sababu amdhulumu mtu, amuibii mtu. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 12. Tukutane tena episode ya 13. What's up?